Mbalimbali, lakini leo kuna mataifa matatu ambalo tutaanza kumtukuza Mungu kwa ajili ya mataifa haya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Chukua tu kitabu chako cha maombi, alafu tutakwambia yafuatayo. Leo tuna mataifa matatu ambayo ni India, Iran na Iraq. Tunayo mataifa matatu ambayo ni India, Iran na Iraq. Tunaenda tu kumwambia Baba apeleke wokovu, ili maombi yako ni ya muhimu sana. Leo tuko kurasa wa 51, lakini maombi haya tunaenda yako kurasa wa 52. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwa ajili ya India, kuombea mataifa India, Iran na Iraq. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuomba kwa ajili ya mataifa haya, peleka tu, mwambie Baba, kwa sababu wewe ni kuhani, mwambie tu acha Mungu afanye njia kwa ajili ya watu kuweza kuokoka. Basi tutaenda kusoma neno la Mungu katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, katika kumjua yeye. Macho yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi ulivyo na utajiri wa utukufu urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Narudia tena. Tunaenda kuomba kwa ajili ya mataifa matatu au nchi haya mataifa, kuombea mataifa matatu: India na Iran na Iraq. Tunaenda kumwambia Baba kupitia maandiko haya, lakini tunaenda kuomba ombi linasema, Baba, katika jina la Yesu, achilia roho ya hekima na ya ufunuo, na watu wapate, na watu hao wa mataifa hao waweze kukujua wewe na kuona ile siri zilizofichwa ndani ya neno lako, ili kugusa mioyo yao wasiookoka waweze kuokoka. Baba, katika jina la Yesu, aachilie roho ya hekima na ufunuo, ili watu wa mataifa hao yote hayo waweze kukujua wewe na kuona ile siri zilizofichwa ndani ya neno lako, ili kugusa moyo wako, ili kugusa mioyo yao wasiookoka waweze tu kuokoka. Naomba tu tusimame kwa ushindi. Simama tu kwa ushindi. Tunaenda kuomba, kuombea India, Iraq, Iran na Iraq, ya kwamba Mungu apeleke watumishi na wapeleke moto. Maombi haya siku 21 katika njozi, katika maono. Acha Mungu wa CRC ijulikane katika mataifa haya ambayo tunaenda kumtukuza. Baba, tunakuinua, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya India, asante kwa ajili ya Iran, asante kwa ajili ya Iraq. Bwana Yesu, mataifa haya matatu tunakusanyika jioni ya leo. Tunataka Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba utajiri umefichwa ndani ya Kristo na macho yao waweze kutiwa nuru. Baba, achilia tu roho ya hekima ndani ya mioyo yao katika mataifa haya matatu. Tunakuja mbele zako Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu kete juu. Mungu, tunakuja mbele zako Baba, tunakutukuza, tunasema asante kwa sababu unaweza mambo yote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, tunaachia ile roho ya hekima ndani yao jioni ya leo, ya kwamba Bwana, tumesimama kama wana maombi, tumesimama kama watumishi wako kwa uhai na neno la Kristo ambaye ni ufufuo ndani yetu. Tunaenda kufufua ya mataifa ambayo wamekosa wokovu kwa muda mrefu. Hawataweza kukufa wala hakuna mtu atakayezikwa bila kuingia hiyo nuru, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakutukuza kwa ajili ya India, Iraq Bwana, na Bwana kwa ajili ya Iran Bwana. Bwana, tunainua tu haya mataifa matatu. India Bwana, asante kwa ajili ya India, asante kwa ajili ya Iran, asante kwa ajili ya Iraq Bwana, ambaye Mungu kuanzia leo Bwana Utaenda kuleta mabadiliko makubwa juu ya mataifa haya Bwana, kwa ajili ya wokovu. Rikarabosaya retekekaya rikabosandarababa, katika jina la Yesu. Gusa tu kila mmoja wetu Bwana kupitia maombi haya, kwa kinywa vyetu, kwa ukiri yetu, kwa watakatifu wa Mungu wamekusanyika Mungu kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mataifa haya Bwana. India Mungu, nchi iweze kufikiwa na wokovu. Irani Bwana, wokovu uweze kupenya. Iraq Bwana, wokovu uweze kupenya katika jina la Yesu. Rakataya risekeya baba ratakabosaya, katika jina la Yesu. Baba, achilia roho ya ufunuo. Baba, achilia roho ya hekima. Baba, achilia kwenye njozi. Baba, achilia kwa watumishi. Baba, achilia Bwana rika mama sanda wako watumishi Mungu uliandaa katika madhabahu hii au nje ya madhabahu hii kupeleka injili katika haya mataifa matatu, India, Iran, Iraq. Baba, najua wewe ni Mungu wa maagano, kama ulivyosema na kinywa mtumishi wako ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa matendo makuu, na ukasema ya kwamba Mungu ataenda kuhubiri huko Marekani. Ni kwamba Bwana, maombi yetu tayari Mungu ameleta manukato na amegusa moyo wako. Nasi jioni leo kwa shukurani, kwa maombi, kwa wana CRC, kwa waombaji, kwa watazamaji wote wanaotutazama kupitia mtandao wa kijamii, popote wanapotutazama, wokovu ipenye kwenye nyumba zao, ipenye kwenye mataifa yao, ipenye kwa mtaa kwa mtaa, kwa nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Peleka nguvu ya Mungu nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Mwambie Bwana Kristo, ulipofanya ufufuo katika nchi ya Nigeria kupitia ile papa ambayo aliweka rekodi katika hiyo nchi, nasi kama wana CRC leo jioni ya leo maombi yetu ni kwamba mtaa kwa mtaa katika India, mtaa kwa mtaa katika Iran, mtaa kwa mtaa katika Iraq, ya kwamba tunaingia nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu kwa mtu. Jioni leo tunapeleka tu by fire by force. Rikanarabaseke, ya kwamba neno la Mungu ni moto ulao, ya kwamba utatafuna kila mapepo na kila roho na kila maangamizi na kila connect ya kipepo iliyosimama kinyume na mapenzi. Mwambie tu Baba, ratakababosaya, katika jina la Yesu. Yes! Manarabasheke babosaka. Roho ya hekima ipenye. Nenda tusoma na mimi neno la Mungu. Soma tu neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Nenda tu mwambie Baba, damu ya Yesu tunaangusha utawala na nguvu za uchawi, mila, dini, na katika nchi hizi zote tunazoombea na haribu mtandao yote, na haribu mtandao kwa jina la Yesu. Nenda peleka damu ya Yesu, peleka tu damu ya Yesu, angusha utawala na nguvu za uchawi, mila na dini katika nchi hizo tunazoombea, na kuharibu mitandao yao juu ya na kuharibu mitandao yao katika jina la Yesu. Tumia tu jina la Yesu na damu ya Yesu, karangua rangua tu haya mapepo aliyojificha katika hizo nchi za India, hizo nchi za Iraq, hizo nchi za Iraq na Iraq, ya kwamba tu Bwana tumesimama kwa ushujaa, ya kwamba jioni leo katika jina la Yesu, simama tu, tikiza anga, tikiza ardhi, tikiza anga, tikiza mtaa, tikiza anga, anga zote katika hizo nchi za India, katika hizo mtaa za India, katika hizo mtaa za Iraq, katika hizo mtaa za Iran, ya kwamba Bwana nimesimama kwa nafasi yangu kama kuhani, ya kwamba tu umeniweka juu ya mamlaka na giza, ya kwamba ninaenda kutumia damu ya Yesu na jina la Yesu kuangusha kila roho, kukamata kila silaha, kukamata kila falme na mamlaka katika jina la Yesu. Inaashiria damu ya Yesu, inaashiria damu ya Yesu kwenye connection yoyote ile ya kipepo, waganga, mababu zao, wazazi wao, upande zote Bwana. Rikarababaseke, wamefanya kuabudu sanamu, wamefanya kuabudu ng'ombe, hizo India, hizo Iraki, hizo Iraki. Ramasatarabaseye rikababa, angusha tu mtu wa Mungu, simama tu, tikiza anga, tikiza tu ardhi, peleka mkono wako kwa ushujaa katika jina la Yesu. Kamata tu anga zote, Kamata tu connect zote za kipepo, haribu tu hizo roho, maana una mamlaka, mamlaka umepewa ya kuharibu nge na nyoka. Hebu haribu sasa hizo roho zinazozuia watu wasiweze kuokoka katika hizo mataifa. Ramasaka baba, maombi yako ni ya muhimu, mtu wa Mungu. Unapoongeza bidii ndipo Mungu anapofanya. Rasekeria makanda. Baba, nimesimama kwa nafasi yangu, nimesimama kama mtumishi wako, ya kwamba madhabahu hii imeleta mapinduzi katika taifa, katika mataifa. Na sisi Bwana, jioni ya leo Bwana, maombi yetu ni kwamba Bwana, popote alipo Mungu wa wananchi hao au mataifa yote matatu, acha tu Mungu mtaa kwa mtaa ijue kwamba kuna Kristo, mtaa kwa mtaa ijue kwamba kuna Mungu, mtaa kwa mtaa ijue kwamba kuna matendo makuu, mtaa kwa mtaa ijue kwamba kuna connection ya kiungu inayotoka kwenye mabara, kwenye Afrika, ya kwamba Mungu katika madhabahu hii italeta connection mkubwa, kwa sababu watu wako ataenda kuokolewa. Inakamata falme na mamlaka, angusha kwa jina la Yesu. Yeye anga sikia neno la Mungu, wewe anga sikia, yeye ardhi sikia, wewe connection yote ya kipepo, majini, roho za kichawi, nguvu za giza zilizokuwa zimesimama, ninaangusha, ninaangusha. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Kwenye hizo mtaa, kwenye hizo anga, kwenye hizo nyumba, rakata ya basaka she shanda baba rima saka baba. Tunamalizia na ombi lingine. Endelea tu kumtukuza Mungu, endelea kupeleka fire by fire by force. Yes, nguvu za kichawi, nguvu za kidini, roho za kidini, nguvu zote zitoweka katika jina la Yesu. Kila mtandao na kila connection ziharibiwe katika jina la Yesu. Nenda tusoma na mimi katika Matendo ya Mitume. Soma na mimi Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 30. Kanyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu zifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu. Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 30. Nyosha mkono wako kuponya, ishara na ajabu, ishara na maajabu zifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Nyosha tu mkono wako kwa ishara muujiza, kwa kutumia watumishi wa Mungu watakaotumwa katika mataifa hayo ili waweze kuwafuta wengi kwako, kwako Yesu, wakaponwe na muujiza hiyo kwa jina la Yesu. Nenda tu mwambie Baba, haya mataifa matatu, India, Iran na Iraki, Bwana Yesu tunakuja tena. Nyosha tu mkono wako kwa imani, kwa ishara na maajabu ya kwamba iko nguvu. Mungu anaenda kuinua watumishi wake. Mungu anainua kupitia mtandao hizi Bwana. Mungu asante kwa sababu tunakuinua, tunazorudisha utukufu kwenye kiti cha enzi. Baba, utaenda kuachilia nguvu yako ya kiungu, utaenda kuachilia mkono wako juu ya mataifa. Na Mungu najua kwamba utatupeleka katika ya mataifa, maana ni Mungu wa maagano, maana ni Mungu uliyemtoa mtumishi wako mbali, ya kwamba Mungu tutakuwa maelfu na maelfu watakimbilia mahali hapa. Lakini tu Mungu tumekusanyika tena, ya kwamba haya mataifa matatu, ya kwamba Mungu inua tu watumishi wako, tunatumia tu jina la Yesu, hizo ishara na ajabu zifanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu. Rana rababaseke, inaongezea tu kwamba zifanyike katika madhabahu hii ambayo tumekuwa tukimlilia Mungu. Acha hizo connect, acha hizo nguvu, ishara zishuke kwa hizo nchi. Yes, mama mama mama, rika baba bashete, peleka tu fire, peleka tu by fire by force, ya kwamba nenda tumwambie Bwana, nimesimama kwa nafasi yangu nikitetea ya mataifa, hakuna atakayeonja mauti, iwe ni mababu ametenda dhambi, iwe ni mabibi, mimi nimesimama kwa nafasi ya kwamba Bwana watie nguvu, ya kwamba Bwana watie nuru, ya kwamba Bwana wasamehe. Samehe tu, tubu tu na kuungama, tubu nimwambie Baba wasamehe, ili ishara na maajabu ziweze kufanyika kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu. Yes, baba baba baba, rikarababa sete, rikababa sheke baba saka. Yes, baba baba. Shukuru tu Mungu. Simama tujue, endelea kumtukuza Mungu kwa shukrani. Yes, rama shaka baba. Na tayari Bwana amefanya.
Asante Jehova, maana umetenda. Asante maana wewe ni Mungu. Asante maana hakuna wa kulinganishwa na wewe Jehova.
Basi tutaendelea tena na maombi yetu, tutaomba kwa ajili ya Tanzania na tutaenda kusoma neno la Mungu, na ndio mstari tutakaosimamia kwenye ombi la kwanza, Isaya 28 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Isaya 28:18. Tutaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunabatilisha kila agano la mauti ambalo viongozi wa Tanzania waliingia pasipo kujua. Tunatangaza uzima kwa damu ya Yesu ili waweze kuiongoza nchi hii kwa utukufu wa agano la kusudi lako. Simama tena, twende mbele za Mungu, uende ukaombe na kubatilisha na kuharibu agano lolote lile ambalo viongozi wetu waliingia, yamkini kwa kujua au kwa kutokujua, na agano hilo likasababisha kuleta mambo yafanyike kinyume na mapenzi ya Mungu. Simama na damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuabudu, tunakutukuza. Asante kwa sababu utukufu, nguvu na uweza vina wewe Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako kutoka Isaya 28 mstari wa 18. Umesema ya kwamba Mungu, kila agano aliloagana la mauti litabatilika, tena mapatano yao yote mfalme waliopatana na kuzimu hayatasimama, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunasimama kama wafalme na makuhani wako mfalme, kupitia madhabahu hii tunabatilisha Mungu kila maagano ambalo viongozi wa serikali ya Tanzania walifanya kwa kujua au kwa kutokujua. Mungu, kila agano la mauti lililofanywa Mungu na viongozi wa Tanzania, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, tunabatilisha hayo maagano kwa damu ya Yesu. Jehova, tunasimama na damu ya Yesu popote ambapo Mungu agano lilifanyika, iwe lilifanyika nchi kavu au lilifanyika baharini au angani, Baba, tunaingia huko kwa damu ya Yesu. Tunaingia huko tukimimina damu ya Yesu, tukibatilisha kila agano la mauti lililofanywa kuzimu katika jina la Yesu. Kila agano tunalibatilisha, haijalishi lilifanywa hilo agano kwa misingi ipi, Bwana, lakini tunachojua ya kuwa Mungu umetupa mamlaka kupitia neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila agano lililopatana la mauti Mungu tunaliangusha kwa jina la Yesu. Baba, tunalibatilisha kwa jina la Yesu. Tunateketeza hiyo madhabahu walioitumia Mungu kufanya agano kwa agano ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu tunabatilisha maagano ya mauti katika jina la Yesu. Damu yoyote iliyomwagwa kwa ajili ya agano hilo Bwana, tunaibatilisha hiyo damu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu ikapige kelele, damu ya Yesu ikanene mema juu ya kila agano la mauti lililofanywa Mungu juu ya Watanzania katika jina la Yesu. Hakuna Mtanzania atakayekufa kwa ajili ya agano lolote la mauti lililofanywa Mungu na viongozi, iwe ni wafanyakazi wa serikali, iwe ni viongozi wa viti mbalimbali, katika jina la Yesu tunabatilisha hayo maagano, tunaachilia agano la Mungu ndilo litakalosimama katika jina la Yesu. Tunaachilia agano la Mungu na kusudi la Mungu katika jina la Yesu. Nchi itaongozwa kwa makusudi ya Mungu katika jina la Yesu. Agano lolote tunalibatilisha, tunabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Haitakuwa katika jina la Yesu, sawa sawa na neno la Mungu. Tunasimama na neno hili shetani katika jina la Yesu, ya kwamba kila mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama kwa jina la Yesu. Tena kila agano lenu mlilofanya kule kuzimu, agano lote la mauti linabatilika sasa, linabatilika sasa kwa jina la Yesu, linabatilika sasa, linabatilika sasa kwa damu ya Yesu. Baba, tunasema asante. Asante kwa ajili ya damu yako Yesu, maana ndiyo damu pekee ya agano jipya, damu ambayo inatukomboa na kututoa katika kila laana, e Bwana, kututoa katika kila maagano. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakupa sifa na heshima, maana ndiwe Mungu unayetenda, wala hakuna aliye juu yako Mfalme. Asante maana Tanzania Mungu inaongozwa chini ya agano lako katika jina la Yesu, wala hakuna kinyume na hilo katika jina la Yesu.
Utukufu na heshima virudi kwako kwa ajili ya bunge la Tanzania, kwa ajili ya mahakama Bwana, kwa ajili ya serikali kuu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Tutakwenda tena kusimama na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya sura 49 mstari ule wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, Bwana mkombozi wa Israel, mtakatifu wake, amwambia hivi yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili. Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia. Nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Ni Mungu anasema. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya viongozi. Omba Mungu amjalie rais wetu John Pombe Magufuli kama kiongozi wa nchi aweze kuyasimamia maono na malengo na kulileta taifa pamoja bila kubagua mtu yeyote au kundi au chama, ili mradi wanatumikia kujenga nchi na kuiendeleza. Uwe na uhakika kwamba Mungu amemtoa mtumishi wake, ameitoa Tanzania kuwa agano, na watu wengi wanajifunza kupitia Tanzania. Nenda omba tena kwa ajili ya huyu rais wa Tanzania, ili Mungu akafanye viongozi wengi, akamfanye kuwa na hekima ya kuwawezesha viongozi wengine pia kutimiza yale malengo ambayo kama taifa tumekusudia na kuwaleta wote pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, peke yako Mungu unatosha, peke yako unaweza, peke yako unastahili, peke yako unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Asante kwa ajili ya rais wetu John Pombe Magufuli. Bwana, tunajivunia kwa sababu tunajua ndiye Mungu uliyemuinua kwa ajili ya Watanzania, Mungu, kwa kipindi cha miaka 5 tena. Lakini Mungu, tunakuja mbele zako kwa neno lako kutoka Isaya 49 mstari wa 7 na wa 9. Bwana mkombozi wetu mtakatifu wa Israeli Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ulisema Mungu utatuhifadhi, ulisema Mungu utatutoa tuwe agano la watu katika jina la Yesu. Kama Tanzania Mungu, kupitia rais wetu Baba, tunasihi neema ya kuletwa pamoja katika jina la Yesu. Tunamwombea rais wetu Bwana, mpe hekima Mungu ya kutukusanya, mpe hekima ya kukusanya taifa hili na kutufanya kwa kitu kimoja Bwana. Mpe hekima ya kuwavuta wale viongozi wengine, ili Baba nchi hii isijengwe na mtu mmoja, ili kila mmoja Mungu akaishi na kujua kwamba yeye ni Mtanzania Mungu, na anapaswa kusimama na kutetea na kuijenga nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Tunamwombea rais wetu hekima, tunamwombea nguvu na uweza Bwana, tunamwombea roho ya uzazi Bwana, ya kuwavuta Watanzania pamoja Mungu, ya kuwakusanya viongozi pamoja bila ubaguzi wa aina yoyote Bwana, bila kuangalia chama, bila kuangalia dini Jehova, bila kuangalia utaifa, bila kuangalia chochote Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakuombea hekima katika jina la Yesu. Hekima ya Mungu na iwe ndani yako John Pombe Magufuli, hekima ya Mungu ikae ndani yako, uweze kulikusanya taifa hili kwa hekima ya kiungu katika jina la Yesu. Not by your power, but the power of the Spirit of God, in Jesus name. Rabo sekerebokoria yandaramazekete yandoribobobo yeseketeriando. Maana Mungu ameahidi ya kwamba atatuhifadhi Bwana, atatutoa kwa agano katika jina la Yesu. Acha kupitia wewe mataifa wakajifunze, acha kupitia Tanzania watu wakapokea injili ya Kristo katika jina la Yesu. Mungu akainue watu walio pamoja, watu wenye umoja, sio umoja wa kimwili, lakini umoja wa kiroho utakaoleta umoja katika maendeleo ya taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu Mungu Baba uliyemtumia kumuinua mtumishi wako kwa ajili ya taifa la Tanzania, Mungu asiache kusema naye, Mungu asiache kumfundisha, kumuongoza, kumshauri katika jina la Yesu kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Baba, tunakushukuru maana sisi Mungu tu agano la mataifa katika jina la Yesu, tu agano la mataifa katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante.
Wewe unayeweza yote, wewe ambaye ni yote ndani ya yote, wewe Mungu uliye mkuu, utendaye mambo ya ajabu sana yasiyotafutikana Bwana, tunaikabidhi Tanzania tena mikononi mwako. Tutakwenda kuomba ombi la mwisho, ombi la tatu, tukisimama na neno la Mungu kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 16 na 17. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee na watu hawa, na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako, ili usichukue wewe peke yako. Twende mbele za Mungu, omba. Ombea viongozi wengine wa serikali, mahakama na bunge, pamoja na wanavyama vya upinzani, waweze kushirikiana vilivyo katika kujenga taifa la Tanzania na kuliunganisha na kuliendeleza. Kazi hiyo wasiachue viongozi wachache. Twende mbele za Mungu kama Mungu alivyotwaa sehemu ya roho ya Musa, sehemu ya ule mzigo ambao Musa aliubeba, akatweka ile roho kwa watu 70. Acha Mungu akachukue roho ya ujasiri na uhodari iliyo ndani ya mtumishi wa Mungu, mimi namuita mtumishi wa Mungu, rais wa Tanzania, aimwage kwa viongozi wengine ili wote wakapate kusimamia jambo moja kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Iwe ni wapinzani, lakini wakasimame tukijua kwamba sisi ni kitu kimoja. Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya neno lako, Hesabu 11, 16, 17. Kama ambavyo Mungu ulitwaa sehemu ya roho ile ya Musa, ukijua kwamba Mungu kuna kazi umempa Musa, lakini angeweza kuifanya peke yake. Baba, ukachukua sehemu ya roho ile na ukaweka kwa wazee 70 ili waende pamoja na Musa wakinia kitu kimoja. Kama Mungu uliweka hiyo roho kwa watu 70, Baba, jioni ya leo tunasimama kwenye madhabahu yako takatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunajua iko roho ya ujasiri ndani ya rais wetu. Tunajua iko roho ya kupenda maendeleo ndani ya rais wetu. Tunajua iko roho ya uhodari ndani ya rais wetu. Tunajua iko roho ya uthubutu ndani ya rais wetu. Baba, tunasihi kila roho uliyoweka ndani ya rais wetu John Pombe Magufuli, Baba, ukatwae roho hiyo Jehova, ukaweke ndani ya viongozi wengine wa Tanzania. Mungu, ukatwae roho hiyo, ukaweke ndani ya waziri, ukaweke ndani ya makatibu wakuu, ukaweke ndani ya wabunge Bwana, ukaweke ndani ya majaji Jehova, ukaweke ndani ya viongozi wote wa bunge na mahakama, ukaweke ndani ya viongozi wote wa serikali, ili Bwana tukanie lililo moja Bwana, kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, kwa ajili ya kusudi uliloliweka Tanzania, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Kwa jina la Yesu unaweza fanya Bwana, tunakuita Mungu uliye hai Bwana, ukatoa ile roho ya utumishi ulioweka kwa John Pombe Magufuli kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Hiyo roho Mungu wa mbinguni ukaiweke tena kwa viongozi wengine katika jina la Yesu Kristo Baba, ili kuliunganisha taifa lako, ili kuliendeleza taifa la Tanzania Bwana, katika jina la Yesu. Wasiwepo wachache Mungu watakaobeba mzigo kwa ajili ya Tanzania katika jina la Yesu. Baba, hata kama kanisa Mungu, endelea kutupa mzigo Mungu, oh, kuomba kwa ajili ya nchi yetu Baba, kila wakati tukakumbuke. Oh, ramaseke rebokoria mayanda ribo yezekete lipo kusudi, oh, kwa ajili ya nchi kama kanisa tunajiweka mikononi mwako, tunasema asante Jehova, asante maana sifa na utukufu ni vyako. Asante maana unastahili kwa ajili ya Tanzania. Asante kwa ajili ya uzuri wa Tanzania. Asante kwa ajili ya uzuri wa viongozi wetu. Asante kwa ajili ya uzuri wa rais wetu Bwana. Asante maana tunaweza kila kitu Jehova. Asante maana umetuinua kupita mataifa yote Jehova. Utukufu na heshima vina wewe. Mwambie Mungu asante wakati tunaenda kwenye ombi lingine.
Ribo koriandaramasika riandarabaseke. Oh, tunakushukuru Mungu. Tunasema asante kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante kwa maana neno lako ni amini na ni kweli. Tunaendelea na maombi. Tutaomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Tutaenda kusoma neno la Mungu kwenye Matendo sura ya 6 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Matendo 6:7, neno la Bwana linasema, neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Omba Mungu Baba katika jina la Yesu, kwa neno lako linalohubiriwa kanisa la Tanzania, acha wengi watakaolisikia wavutwe na kuja kwa wingi, ili nyumba yako ipate kujaa, ili nyumba yako ipate kujaa katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana tuombe. Nenda mbele za Bwana mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Baba wa amani, tunakuja mbele zako mchana wa leo Bwana. Tunaomba mfalme wa amani kwa ajili ya kanisa la Tanzania Bwana. Tunaomba kwa ajili ya watu wengi watakaosikia neno lako Jehova. Watu wengi wakavutwe na kuja kwako Bwana. Tunaomba Mungu wa imani, tunaomba kwa lile neno lako Bwana, wakapate kutii na kusikia ile imani, wakapate kutii na kusikia ile imani Bwana, wakavutwe kuja kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakuomba Baba, tunakuomba Bwana, neno lako linalohubiriwa na kanisa la Tanzania, acha watu wengi Bwana watakaosikia neno hilo wakavutwa kwako, wakavutwa kwa wingi Bwana, wakavutwa kwa wingi Bwana, wakajae kwa wingi kwenye hema yako, wakajae kwa wingi kwenye kanisa lako, wakajae kwa wingi kwenye nyumba yako Bwana. Acha ile imani ikawavute. Oh, rabo koriandara maseke rikaria masaka riandara masaya ropo koriandara masaka rikarabasaka riandara maseke. Omba Mungu awape watu wa Tanzania imani, acha akaachilie imani ndani ya mioyo yao. Omba Mungu aetie imani, akawape imani, wakawe na imani, wakisikia neno la Bwana wakaliamini, wakalitii, ili wakapate kuja kwa wingi kwenye nyumba ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Raboko reboseke mandara masaka riandara masika rikara masaka riandara maseke. Oh Baba, kama kuna kitu tunaomba mchana wa leo, tunaomba Bwana watu wa Tanzania wakapate kupata imani Bwana, wakilisikia neno lako Bwana wakajawe na imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile neema yako Mungu, ile neema yako Bwana. Oh rabo koriandara maseke rikara masaka riandara masika rakaria masaka ropo koriandara basaka, wakakusanyike kwa wingi Bwana, wakajae kwa wingi hekaluni mwako, wakajae kwa wingi kwenye kanisa lako katika jina la Yesu, ili wapate kujua oh, imani yako ni kuu mno kuliko robo koriandara masaka rapasaka riandara maseke katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu watu watajaa kwa wingi kwenye nyumba yako, watu watavutwa kwa wingi Bwana, watu watakusanyika kwa wingi Bwana, wataamini neno lako, wataamini injili yako, wataamini injili yako katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante. Tunaendelea na maombi, tunaingia ombi la pili. Neno la Bwana linasema kwenye ile Hesabu 31 mstari wa 49, akamwambia Musa wakisema, sisi watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu, tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, hapana hata mmoja aliyepungukiwa. Omba kama siku za Musa ya baada ya kumaliza mwaka wa 2021, tutakapohesabu idadi yetu Yeyote katika jamii, wafuasi wa Yesu Kristo, kwa sababu ya ulinzi wako juu ya kila mmoja, bali tuone mazidishio. Omba katika jina la Yesu. Omba kama siku za Musa. Baba, kumaliza mwaka, baada ya kumaliza mwaka 2021, tutakapohesabu idadi isipungue yeyote katika jamii, wafuasi wa Yesu, kwa sababu ya ulinzi wako juu ya kila mmoja, bali tuone mazidishio. Nenda mbele za Bwana ukaombe kwa mwaka huu wa 2021, asipungue hata mmoja wetu kwenye idadi yetu, asipungue hata mmoja kwenye kanisa letu, asipungue hata mmoja kwenye jamii yetu, asipungue yeyote. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, tunakuja mbele zako, wewe ambaye ulali wala usinzii, wewe ambaye Bwana raboseke riandaramasika raboko riandaramaseke. Baba, tunaomba ulinzi wako Bwana, tunaomba nguvu yako Jehova, tunaomba ukatulinde Bwana kwa mwaka huu wa 2021 Bwana, tunaomba ulinzi wako Bwana, tunaomba ulinzi wako Mungu kawe pamoja na sisi, asiwepo hata mmoja wetu atakayepungua, asiwepo hata mmoja wetu atakayepatwa na kitu chochote kibaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba ulinzi wako, tunaomba ulinzi wako Bwana, tunaomba ulinzi wako kwenye kanisa Bwana, tunaomba ulinzi wako kwenye kanisa la CRC Bwana, ndani ya familia ya CRC Bwana, asipungue hata mmoja. Lakini Mungu, zaidi ya yote tunaomba maongezeko Mungu mwenye nguvu, tunaomba tukaongezeke, tukawe maelfu kwa maelfu Bwana, asipungue hata mmoja atakaye kuja kwenye nyumba yako, asipungue hata mmoja Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, rabokoria basaya mandara masakari andara maseke. Oh, kama kuna kitu tunaomba mchana leo Baba, tunaomba yeyote atakayefika kwenye nyumba yako, yeyote atakayeingia kwenye familia ya CRC Bwana, asipungue hata mmoja. Oh, zaidi Mungu, tukaongezeke, tukawe maelfu kwa maelfu Bwana, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Rabasaka ripokorianda rabaseke rekarabaseke, maana ushindwi na lolote Bwana, maana wewe ni Mungu mwenye wote. Rabasaka rianda ramaseke rapasaka rianda rikaramasaka rianda ramaseke. Tunaomba ulinzi wako Bwana, tunaomba ulinzi wako Bwana, tunaomba ulinzi wako Jehova Yesu, tunaomba ulinzi wako Baba, tunaomba ulinzi wako kwa kila mmoja mmoja Bwana. Tuone mazidisho, tuone mazidisho kwenye kanisa lako, tuone mazidisho Bwana kwenye familia hii, tuone mazidisho kwenye nyumba hii Bwana, tuone ukituongeza Mungu maelfu na maelfu Jehova, kwa ajili ya utukufu wako Baba. Tunasema asante, tunakurudishia sifa na utukufu, maana Bwana, oh rabasakarianda ramasika ripakarianda rabasakarianda. Oh, tunaendelea na maombi, tunaingia ombi letu la tatu na la mwisho. Neno la Bwana kwenye ile Luka 14 mstari wa 23 na wa 24, neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale waliokuwa hapana hata mmoja atakaye ionja karamu yangu. Maana neno la Bwana linasema, Bwana akawaambia, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani ya nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Omba na kumwambia Mungu, omba na kuungama kwa ajili ya mwili wa Kristo wa Tanzania na kuvunja kila udhuru Unaojitokeza kwa washirika kushindwa kuhudhuria ibada ipasavyo na sababu zinazowafanya watu wasihudhurie ibada za kanisa la Jumapili. Omba kwa Mungu, nenda mbele za Bwana sasa. Omba Mungu, mwambie Mungu, simama na damu ya Yesu, kataa kila kitu chochote kinachowapa uzuru, kinachozuia watu kuja kwenye nyumba ya Bwana. Kawa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaungama na kutubu kwa ajili ya mwili wa Kristo. Tunaungama na kutubu kwa ajili ya Tanzania. Tunavunja kila udhuru unaojitokeza kwa washirika, unaojitokeza Bwana na kushindwa kuhudhuria ibada ipasavyo na sababu zinazofanya watu wahudhurie ibada za kanisa za Jumapili. Baba, tunasimama kinyume kabisa na hizo udhuru. Tunaenda kuvunja na kuharibu kila nguvu yoyote ya giza inayowazuia watu wa Mungu kuja kwenye kanisa la Tanzania, inayozuia watu wa Mungu kuja kwenye kanisa, kuja kwenye nyumba ya ibada. Tunasimama kinyume, tunavunja hizo roho kwa damu ya Yesu, tunazilipua kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu ukaunguze kila uzuru, kila uzuru zisizokuwa na sababu tunazivunja kwa damu ya Yesu, tunaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunang'oa kila pando lolote la uzuru lililopandwa juu ya washirika, lililopandwa juu ya watoto wa Mungu, tunang'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunasimama na damu ya Yesu mchana wa leo, tunang'oa kila uzuru, kila uzuru ndani ya watoto wa Mungu. Uzuru yoyote tunaisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Udhuru yoyote inayofanya watoto wa Mungu wasihudhurie katika ibada, tunailing'oa, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze na kuharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa uaminifu wako. Tunaliinua jina lako Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na maombi yetu likiwa ni ombi la 4 kwa ajili ya kuombea kanisa letu. Neno letu nanga linatoka katika Zekaria 2 na mstari ule wa 5. Anasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Omba Baba katika jina la Yesu, asante kwa ukuta wa moto kumfunika kila mshirika wa CRC na Tanzania kwa kipindi chote cha corona na kuepushwa na mauti. Twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupigania kwa mwaka mzima. Kipindi cha corona tumeona mkono wa Bwana, ametuzungushia ukuta wa moto, hatujapata madhara yoyote mwaka mzima. Simama mbele za Bwana, twende mbele za Mungu tukamshukuru kwa jinsi ambavyo amesimama pamoja nasi. Baba yetu na Mungu wetu, tunasogea mbele zako tena jioni ya leo kwa shukurani mbele ya madhabahu hii, tukikushukuru Mfalme, tukisema asante kwa jinsi ambavyo umezungusha ukuta wa moto katikati yetu, e Bwana, ukatuepusha e Bwana na yale madhara yote ya corona. Baba, asante kwa ajili ya mwaka 2020. Baba, umesimama upande wetu tena. Tumeona nguvu zako Jehova, tumeona mkono wako wa neema, tumeona ukituzingira, tumeona Bwana ulinzi wako juu yetu, tumeona Bwana ukitufunika, tumeona nguvu zako Mfalme. Baba, tunasimama mbele zako kwa shukrani, tukikushukuru tena Jehova kwa jinsi ambavyo Bwana umetusaidia, kwa jinsi ulivyozungusha ule moto wa ukuta e Bwana, ukatuepusha na corona, umetuepusha e Bwana na ili gonjwa lilopiga dunia. Lakini kama Watanzania tumeona mkono wako Bwana, tumeona ulinzi wako Mfalme, umetulinda tena Jehova kwa mwaka 2021. Tumeona neema yako ya ulinzi, tumeona ule ukuta Jehova Na kanisa letu la CRC hakuna hata mmoja aliyepata madhara. Baba, asante kwa kuwa tumeona neema yako, tumeona nguvu yako. Raba shana la masika, ribo shana la mashaka, raba sika ribokoria. Baba, isingelikuwa ni wewe tungelikuwa wapi Bwana? Isingelikuwa mkono wako tungelikuwa wapi leo wa Tanzania? Baba, tunasimama kwa shukrani jioni ya leo, tunakushukuru Mfalme, tunaliinua jina lako tena, tunasema asante. Asante kwa kutuepusha na corona, asante kwa kutuepusha na roho za mauti zilizokuwa zimepangwa na maadui zetu, lakini Bwana umesimama upande wetu, lakini Bwana umesimama kutusaidia, lakini Bwana umetutetea Jehova. Isingelikuwa ni wewe Bwana, Tanzania leo tungesema nini? Isingelikuwa nguvu zako Jehova, leo CRC tungelisema nini? Lakini kwa mkono wako wa neema, lakini kwa huruma zako Jehova, hatujaangamia hata leo. Tumeona nguvu zako juu yetu Baba, hata mmoja hajaangamia, kwa kuwa wewe Bwana umesimama upande wetu. Hivyo jioni ya leo Mfalme, tumekusanyika mahali hapa tukikushukuru e Bwana kwa jinsi ambavyo Bwana umetupigania, kwa jinsi ambavyo ulivyotulinda, ulivyotuepusha na corona. Baba, ile gonjwa lilivyotikisa dunia, lakini kama Watanzania tumeepushwa na hilo gonjwa. Baba, tunajua ni mkono wako Jehova, si kwa nguvu zetu, si kwa juhudi zetu, ila ni kwa nguvu zako, ila ni kwa neema yako. Baba, asante, asante Mtakatifu, asante Yesu kwa huruma zako Bwana, maana tunajua ni huruma zako, hata hatujaangamia, ni kwa huruma zako Bwana. Asante kwa kuwa Mfalme ulisimama upande wetu. Rabashana la masika, rabayanda la mashanda, rabosika ribokoria, yanda rabashaka rabo, yanda rabasika rimayanda, rababashaka rabosika, riboshaka rabasika, rabashanda ramashaka. Asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa nguvu zako Mfalme. Tunaliinua jina lako tena, tunakuabudu Mfalme wa amani, tunalitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Tunaendelea tena na ombi la pili kwa ajili ya kanisa letu. Tutasimamia neno kutoka Waefeso 6 na mstari ule wa 19. Anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote, pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Omba Baba, ombea viongozi wote wa CRC na watendakazi pamoja na kuwainua upya waweze kutimiza majukumu kidhabihu yao kwa wakati na kwa mafanikio makubwa. Nenda mbele za Mungu uombe kwa ajili ya viongozi wote wa kanisa na watendakazi kwa kuwainua upya waweze kutimiza majukumu yao kidhabihu yao kwa wakati na kwa kuleta mafanikio makubwa. Twende mbele za Mungu tukaombe kwa ajili ya viongozi wote ili tujitoe kidhabihu katika kumtumikia Mungu ili kuleta mafanikio makubwa katika kanisa letu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasogea mbele zako tena jioni ya leo. Baba, tukisogeza viongozi wote wa kanisa mbele zako. Baba, tunaomba msaidie kila mmoja ajitoe kidhabihu ili Bwana kutimiza yale yote ambayo Bwana umetupangia kuyafanya. Tunaleta viongozi wote e Bwana, tunaomba hiyo neema Jehova ili tutende kazi yako Jehova kidhabihu. Kila mmoja wetu akajitoe kidhabihu. Kila mmoja wetu e Bwana kama kiongozi akasimame katika zamu yake ili Bwana tukajitoe kidhabihu kuifanya kazi yako ili kuleta mafanikio makubwa katika kanisa letu. Baba, tunasogea mbele zako tena tukiomba neema yako ya kujitoa kidhabihu. Tusaidie tena kama viongozi wa kanisa hili. Baba, tusaidie kwamba tuweze kujitoa kuifanya kazi yako ili yale yote ambayo Bwana umekusudia kwa mwaka 2021 yakapate kutimizwa. Baba, tupe moyo wa kujitoa, tupe moyo wa kuifanya kazi yako tena, tupe ule moyo e Bwana, utuinue kwa upya Jehova, tuinue kwa upya tena ili tusimame Jehova, tunaomba neema yako Bwana, tunaomba neema yako tena kama viongozi wa CRC. Baba, utuinue Jehova, utuinue kwa upya Bwana, tuweze kusimama na kazi yako, ili ya kwamba yale yote ambayo umeyapanga mwaka huu 2021 tuweze kuyatimiza. Maana unasema ni mwaka wetu wa kutenda yaliyo makuu. Baba, hatuwezi kutenda yaliyo makuu kama hatutajitoa kidhabihu kwako. Hivyo Bwana, tunaomba neema yako tena. Jehova, tunaomba utusaidie, tunaomba utupatie hiyo neema ya kusimama na kazi yako, tuitende kazi yako sawa sawa na mapenzi yako e Bwana. Baba, tuinue kwa upya tena. Baba, utuinue kwa upya Jehova, ili tuweze kusimama kuitenda kazi yako Jehova. Saidie kila mmoja wetu Baba, kama viongozi wa kanisa hili, ili tuweze kusimama na kazi yako Bwana. Tusaidie Mfalme, tunahitaji neema yako tena, tunahitaji neema yako kwa mwaka huu. Tujaze kwa neema yako Bwana, utupe neema ya kufanya mambo makuu Baba kama kanisa. Rabashana ramasika riboyanda rabashaka rabosika ribokoria yanda rabashanda rabasika ribayanda ramashanda rabo. Tusaidie Mfalme amani, tuwezeshe tena kwa mwaka 2021 tuweze Bwana kuitenda kazi yako. Tusaidie tujitoe kidhabihu ili tuweze kusimama na kazi yako Bwana, ili tutimize yale yote ambayo umetupangia kwa mwaka huu. Tusaidie Mfalme, tuwezeshe e Bwana, tunahitaji neema yako katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, asante Bwana kwa kuwa haujawahi kutuacha. Tutaona mkono wako, tutaona neema yako ikituwezesha e Bwana kujitoa kidhabihu katika kufanya yale Mungu ambayo umekusudia tuyafanye kwa mwaka huu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ombi hili. Tunaendelea na ombi letu la mwisho. Tunasimamia kile kitabu cha Matendo ya Mitume 4 na mstari wa 29 na mstari wa 31. Anasema, basi sasa Bwana uyaangalie matisho yao, ukawajalie watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vikafanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu. Hata walipokwisha kuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Omba Mungu ili aweze kuwafanikisha na kuponya waumini wote wa kanisa la CRC, kuwafungua kwa upako na nguvu na miujiza sawasawa na neno la Mungu la kinabii kwa mwaka huu. Twende mbele za Mungu tukaombe, tukamwombee kila muumini wa CRC. Mungu amfungue kwa upako na nguvu na miujiza sawasawa na neno la Mungu la kinabii la mwaka huu. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako tena e Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba e Mungu uweze kufanikisha na kuwaponya waumini wote wa CRC wa kanisa e Bwana, ukawafungue kwa upako wako na kwa nguvu zako na kwa miujiza sawa sawa na neno lako la kinabii la mwaka huu. Maana umesema ni mwaka wa mambo kutenda na kutimiza mambo makuu. Baba, usimame tena kwa ajili ya kutimiza neno hili e Bwana. Baba, kwa ajili ya kila muumini wa CRC, simama tena mfalme amani, ili kuweza kutuponya kwa ishara na maajabu. Baba, ukasimame ukimjalia kila muumini wa CRC, ukaachilia upako wako, ukaachilia zile nguvu Baba zitakazotuwezesha kutenda mambo makuu. Baba, achilia nguvu zako tena, achilia upako wako tena kwa ajili ya kila muumini, ili tuweze kusimama na kutimiza yale mambo makuu ambayo Bwana umetuahidia mwaka huu. Baba, achilia nguvu zako sasa, tunaomba nguvu zako tena, tunaomba e Bwana ishara na maajabu zikafanyike kwa ajili ya kutimiza Bwana yale mambo makuu ambayo Bwana umetuagiza mwaka huu. Katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema yako. Baba, tunaomba nguvu yako. Baba, tunaomba tena ukaachilie ule upako, ukaachilie nguvu zako, achilia huo upako juu yetu, achilia Bwana hiyo neema, achilia mfalme amani, ili tuweze kutimiza yale mambo makuu Bwana uliotuahidia mwaka huu. Bila upako wako hatuwezi, bila nguvu zako hatuwezi. Tunaomba nguvu zako tena, tunaomba ishara na maajabu zikafanyike Mfalme. Rabashanda ramasika, rabashaka rabosika, rimayanda rabashanda, rabosika Asante Mtakatifu. Rabashana rabasika, rabashaka rabasika. Shukuru Mungu kwa ajili ya haya yote ambayo Bwana ameenda kuyatimiza katika jina la Yesu Kristo.
Raka sheke rianda rabobo shendere kama masheke. Reka baba shaka rama makorobo shanda rama raka pasheke tayando robobo shai. Basi tunaendelea na maombi yetu na tunaingia kipengele cha tano cha maombi binafsi. Tunaingia kipengele cha tano cha maombi binafsi, na kweli ni kwamba Mungu ametupa neema, tumekuwa na vipengele mbalimbali, na hichi ndicho kipengele ambacho cha wewe kusogea mbele za Mungu tena kusema yale ambayo ulikuwa unamwamini Mungu atokee katikati ya maisha yako. Leo ni siku ya saba, tunamtukuza tena Mungu. Ni siku ya saba, namba ya ukamilisho. Taka uende tena mbele za Mungu katika maombi ya binafsi, kamwambie Mungu yale ambayo unataka uende kumwambia. Na kile kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18 mpaka 20, Biblia inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Biblia inasema, njooni tusemezane, asema Bwana, na dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, Mungu amesema atazisafisha, na hizo dhambi zitakuwa nyeupe kama theluji. Nataka uende mbele za Mungu sasa. Uende mbele za Mungu. Uende mbele za Mungu, ukatubu na kuungama kwa ajili ya kutokutii sauti ya Mungu na maelekezo yake kiusahihi ambayo yamepelekea kutokufikiwa vizuri kwa kazi yake. Ni kweli Mungu amesema nawe mtumishi wa Mungu na mambo mbalimbali, amesema na wewe katika vipengele mbalimbali, lakini imetokea namna ambayo ukashindwa kutii kile ambacho Mungu alisema katika siku ya saba, katika siku ya saba, ili Mungu aendelee kufanya yale ambayo yeye anataka kufanya kwenye maisha yako. Ninakusihi sasa, unaweza ukasimama, unaweza ukasimama, kampazia Mungu sauti yako, kampazia Mungu sauti yako, kampazia tena Mungu sauti yako, ukamwambia Mungu, niko hapa, ni kweli sikutii, ni kweli sikusikia sauti yako, ulisema na mimi mambo mbalimbali, lakini sikutii, sikusikia. Lakini siku ya saba, Mungu mtakatifu, ninaanguka tena mbele zako, ninaanguka tena mbele zako, nikiomba rehema, nikitubu na kuungama. Ninajua kuna maeneo ambayo Mungu alisema wewe uweze kuwatendea kazi, lakini hukutenda kazi. Nataka uende mbele za Mungu, kizabihu, ujimimine mbele za Mungu. Ni wakati wako sasa, ili Mungu aweze kufanya yale ambayo amekusudia kufanya katikati ya maisha yako. Raka papa pa shete randa rabobo sheke. Maka bobo shendere kama mama shendere kama baba shaka rabobo shekere anara baba. Reka papa sheketa yana rabobo. Yes.
Nitakase, unifanye kama upendavyo.
Raka baba shan. Rasheta ya bobo. Yes.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako,
Raka babo she. Yes, Lord. Fikiria yale ambayo Mungu alisema katikati yako. Alisema na wewe, fikiria alisema mambo mangapi?
unifanye kama
Fikiria vile jinsi ambavyo Mungu alisema na wewe, lakini bado ukaufanya moyo wako kuwa mgumu.
nitakase,
Nakumbuka neno la kinabii Mungu amesema na mtumishi wake. Yes, ya kwamba huu ni mwaka wetu wa kutenda mambo makuu na kuyakamilisha.
nitakase, fanye kama upendavyo,
Kama unataka kuona leo neno likitokea katika maisha yako, paza sauti yako, mwambie Mungu, nitakase sasa. Raka yaka bobo bobo shana rata yanda raba baba.
nitakase, nitakase,
Makata yaka yanda rata yanda rabo bobo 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 bobo.
unifanye kama upendavyo.
Reshe te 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 yanda raba baba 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 shaka raba baba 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 yanda raba bobo. Orika baba shanda rama mama kara baba sheke te randa raba baba baba. Reka baba shanda rama mama kara baba sheke yanda raba baba seketa yanda robo bobo bobo. Raka baba baba shendere ka baba shendere ka mama makara baba baba sai.
Resheteta karababa shenderi andarababa. Makababa shanderi andarababa sekere karababa sa. Makababo sheketa ya karababa shenderi andarababa. Makababa shandarandara ya baba shekeri andorobo. Rita ya kababa shandarababa sakarababa. Reka baba shekeri andarababa sekeri andorobo. Makababa shekeri akarababa sheke. Reka baba shakara mama mama sheke. Reka baba baba shekeri akarababa shak. Rika baba shekeri andarababa sa. Rika baba shekeri mawokorobo sha. Maka baba shekeri akarababa sa. Reka baba shekerebo. Kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 25 anasema, nami nitakuelekezea wewe mkono wangu na kukutakasa takataka zote kabisa na kukuondolea bati lako lote. Mungu anasema atakutakasa takataka zako zote na kutuondolea tena bati lako lote. Nenda mbele za Mungu, tubu na kuungama. Mwambie Mungu, ni kweli sikuisikia sauti yako. Mwambie Mungu, ni kweli ulisema na mimi kwa habari Mungu ya mambo mbalimbali ya kanisa lako. Ni kweli ulisema na mimi Mungu nisimame katika nafasi fulani, lakini Bwana Mungu nimekuwa na shingo ngumu, sikuweza kutii kile ambacho Baba ulikuwa umesema nami. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, wewe mfalme, wewe usioshindwa Jehova, wewe Mungu mwenye nguvu Bwana, hatuchoki kukushukuru, hatuchoki kulitia jina lako, hatuchoki kukuitia jina lako Bwana, maana ni wewe Mungu mtakatifu, maana ni wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda. Baba, katika jina la Yesu, Baba Mungu mtakatifu, Baba ninajua Mungu, mimi kama mtumishi wako Baba umesema na mimi Baba kwa habari ya mambo mbalimbali, lakini Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, Baba nimekuwa ni mtu mwenye kiburi, nimekuwa ni mtu ambaye Jehova sifuati yale ambayo Mungu umetaka nifanye, lakini Mungu mtakatifu nimeenenda katika njia zangu. Baba ni kweli Mungu wa majeshi, sijakutolea vile jinsi Mungu Baba inavyotakiwa. Baba sijakupa kumi yangu vile jinsi inavyotakiwa, lakini Mungu mtakatifu, katika siku ya saba Baba, kama kuna kitu tunaomba, tunakuja mbele zako Mungu Baba, Bwana Mungu, tukitubu Baba na kuungama, tukiomba rehema zako kwa namna ambayo Mungu hatukusikia sauti yako, maana Bwana tunajua wewe Mungu umesema Bwana, hata Bwana dhambi zetu Jehova zingekuwa nyekundu kama damu, wewe Mungu ukasema ya kwamba Baba utazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Baba tunajua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unalitazama neno lako ili upate kulitimiza. Wewe ni Mungu ambaye unalitazama neno lako ili upate kulitimiza. Na hivyo Bwana Baba, katika siku hii Baba, siku ya saba Baba, tunapotimiza siku ya saba Bwana, namba ya ukamilisho Baba, tunatubu Baba na kuungama kwa namna yoyote Mungu ambayo Jehova Baba tukusikia sauti yako yaka Baba sheke maka mama sheke. Baba akasema Bwana kwenye kile kitabu cha Isaya Bwana wa kwanza ule mstari wa 25, Baba akasema ya kwamba nami nitakuelekezea wewe mkono wangu na kukutakasa takataka zako kabisa na kukondolea bati lako. Baba tunajua ya kwamba yapo mabati Mungu katika mioyo yetu Bwana, mabati ya kuwa na mioyo migumu ya kutokuisikia sauti yako. Ndipo sasa Mungu Baba tunakuja mbele zako tukiomba Bwana Mungu Roho Mtakatifu ore kababa shekeria Mandara mama sheke reka baba shekeria ekata ya karamama rika papa sheketeria raka baba baba mandara baba se reka seketerana zereka baba sheke maka baba shekeria reka baba sheke rebe bibi maka baba rita ya sekeria maka baba shekeria maka mama sheke reka baba sheke. Baba umesema ya kwamba ikiwa watu wako Jehova walioitwa kwa jina lako Baba watajinyenyekesha, Baba watautafuta uso wako watakapolitia jina lako. Mungu ukasema ya kwamba wewe ni Mungu ambaye utasikia toka mbinguni Baba, utaiponya nchi yao Baba, utawasamehe na dhambi yao. Ndipo Mungu mtakatifu tunatubu na kuungama Bwana Baba, sisi kama kanisa, kama viongozi Mungu, kama washirika Bwana, kwa namna yoyote ile ambayo Mungu mtakatifu hatujasikia sauti yako, hatujasikia sauti Yako, maana umesema ya kwamba Bwana, kama mtu akisikia sauti yako na kufuata maagizo yake, Mungu kasema ya kwamba ndivyo ambavyo Mungu Baba utamfanikisha. Baba, tunajua Jehova mambo mengi Mungu hayajatokea Jehova katikati ya maisha yetu, kwa sababu tu Bwana tumeshindwa Mungu kutii sauti yako. Ndipo sasa Bwana Baba tumejua dhambi, makosa yetu na uovu, tunatubu Bwana mbele zako, tunaomba msamaha wako Bwana. Achilia damu yako Yesu, damu yako Yesu Baba ikamiminike katikati ya viongozi, damu yako Yesu Mungu ikamiminike katikati ya shirika, damu yako Yesu Mungu ikamiminike katikati yetu Bwana, na ukatutakase Bwana na yale na zile takataka na yale mabati Bwana Baba ukatutakase katika jina la Yesu. Ile ule nabii Mungu ambao umesema na mtumishi wako Pastor Jesse Jonathan ya kwamba Bwana huu ni mwaka matendo makuu, ni mwaka matendo makuu. Ndivyo Bwana Mungu tunatubu na kuungama ili yale ambayo Bwana wewe umekusudia yaweze kutokea Mungu yakatokee. Ribibishike rika baba baba maka baba sheke reka baba sheke reka baba shaka maka baba sheke rikata ya karama mandara baba sheke eriandere mama rika baba sheke reka baba sheke. Baba asante Mungu, tunakutukuza tena Jehova, tunakuinua katika jina la Yesu. Maana Baba tunajua ya kwamba wewe ulisema kwenye lako dhambi zetu zingekuwa nyekundu kama damu, Baba ukasema utazitakasa na zitakuwa nyeupe kama theluji. Nasi tunakushukuru Mungu, maana umetutakasa. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo 22 ule mstari wa 17, Mwanzo 22 mstari wa 17, Biblia nasema katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Biblia nasema na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Nataka uende mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu ukaseme, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutuwezesha kuwa na majira ya kumiliki malango ya adui zetu na kutuzidisha kimapato na kuendelea kutumika kutenda na kuyakamilisha matendo makuu. Nenda ukamwambia Mungu asante sasa, yeye kwa kutusaidia kumiliki malango ya adui zetu na kutusaidia kuendelea kufanya na kukamilisha yale matendo makuu. Mwambie Mungu asante kwa kukuwezesha wewe kama mtumishi wake kumiliki malango ya adui na kukuwezesha kufanya yale mambo ya matendo makuu. Paza sauti yako, mshukuru tena Mungu. Baba, tunakutukuza na kukushukuru. Tunasema asante tena katika jina la Yesu. Tunakubariki na kulimidi jina lako. Asante Mungu mtakatifu. Asante Bwana Mungu kwa kuwa umetusaidia Bwana, tumeweza kumiliki yale malango ya maadui zetu na tumeweza kumiliki vile vipato vyetu vizuri Mungu. Nasi tunakutukuza tena na kukuinua. Nasi tunakutukuza na kusema asante. Baba, asante Mungu. Baba, asante katika jina la Yesu. Mungu asante Bwana, hata kwa kutusaidia tena Jehova kukamilisha yale matendo makuu na kutenda. Nasi tunakutukuza na kukuinua. Tunakuinulia mikono yetu juu Bwana. Baba, na kusema asante. Baba, na kusema asante, maana ni wewe uliotusaidia Bwana, wala si kwa akili zetu. Acha mioyo yetu kutukuze Jehova. Acha mioyo yetu kubariki Bwana. Acha mioyo yetu kuinue Mungu. Tunasema asante Bwana. Baba, tunasema asante, maana ni wewe tu Bwana. Baba, asante. Mtukuze Mungu, mwambie asante. Wakati wa mtumishi wa Mungu akiwa anasogea madhabahuni, mwambie Mungu asante. Oreka babasha reka baba shekere mama raka baba shekere andara baba rika bashaka mama masha rika baba shekere andara baba.
Rikaramashetaramakoria masendere bokoria. Tunaenda kuomba ombi letu la mwisho jioni ya leo, ambalo tunaenda kuomba kwa ajili ya bara la Afrika. Kumbuka siku ya kwanza tuliombea bara la Afrika, lakini leo tena tunaenda kuomba kwa ajili ya bara la Afrika. Hatuchoki kuomba kila baada ya siku 7, kwa sababu yako mabara, bara la Afrika yako mabara 6. Kila siku, kila baada ya wiki moja tutakuwa tunaombea bara la Afrika.
Tutakuwa tunaombea, tunarudia yale mabara kuyaombea. Kwa hiyo leo tunaenda kuomba tena kwa ajili ya bara la Afrika. Kumbuka bara la Afrika ndio bara la kwetu, ndio bara ambalo ni asili ya kwetu. Kwa hiyo ukaombe sawa sawa ambavyo Roho Mtakatifu atakusaidia. Bara la Afrika lina watu asilimia 17.2 ya watu wote duniani. Mungu anaweza kuliokoa bara la Afrika. Hata sasa ameshatusaidia, lakini bado kuna mambo tunatamani ayafanye katika bara hili. Hebu sasa pale uliposimama na tutaenda kuomba. Mshukuru Mungu kwa ajili ya bara la Afrika na yale ambayo tayari ametusaidia hata sasa. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya ukombozi wa bara la Afrika. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya uponyaji wa corona kwa bara la Afrika. Mwambie Mungu asante kwa mengi ambayo amefanya kwa bara la Afrika mpaka sasa. Wewe ni Mungu, tunaliadhimisha jina lako. Wewe ni mfalme, tunakutukuza kwa maana hakuna aliye kama wewe. Ni nani aliye kama wewe, mfalme wa falme? Tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo na neema ambayo Bwana umetupa kuleta tena mbele zako bara la Afrika. Ulisema ya kwamba tuombe bila kukoma. Hivyo Mungu hatupaswi kuchoka kuliombea bara la Afrika. Nasi Mungu tunakuja mbele zako mfalme wa falme na Bwana mabwana, kama vile yule mwanamke mjane katika kile kitabu cha Luka ile sura ya 18 alipomwendea yule kadhalimu Bwana, hata alipopata haki yake Jehova. Nasi tunaendelea kusogea mbele za kiti chako cha enzi, tukileta bara la Afrika mbele zako, tukileta bara la Afrika mbele zako e Bwana. Asante kwa ajili ya watu milioni 17.2 ambao Bwana umewaleta, umewapanda katika bara la Afrika. Ninakurudishia utukufu na sifa, ambapo mimi na yule Bwana ni mmoja wapo ambao ni wananchi na wakazi wa bara la Afrika. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, unastahili sifa, heshima na adhama. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunasogea mbele zako mfalme wa falme, tukurudishia sifa. Hata sasa tumeuona mkono wako Jehova, tukiangalia idadi na takwimu ya watu ambao wamekufa duniani Baba Mtakatifu kwa ugonjwa wa corona katika bara la Afrika Jehova, ni watu wachache sana Jehova, ukilinganisha na wale ambao tayari ugonjwa wa corona uliwaathiri kwa kiasi kikubwa. Tunaendelea kurudishia utukufu na sifa, kwa maana sio kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu, lakini Bwana ni kwa neema yako. Lakini tunakushukuru kwa jinsi ambavyo Jehova umeeneza Mungu wa baba yangu mfalme injili yako katika bara la Afrika. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu na heshima. Nenda sasa mbele za Bwana. Yako mambo mbalimbali ambayo yalitendeka na mababu katika bara la Afrika, yalitendeka na mababu zetu katika bara la Afrika, ambayo yamekuwa laana katika maisha yetu. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Maombolezo ile sura ya 5 na ule mstari wa 7, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu ni kweli baba zetu hawako tena duniani, wala hawako tena katika bara la Afrika. Ni kweli waliabudu miungu mingine, ni kweli waliabudu sanamu, ni kweli waliabudu mambo mbalimbali, lakini sisi hatuchukui hizo dhambi. Tunakuja mbele zako tukitubu na kuungama kwa ajili ya hizo dhambi ambazo walizifanya baba zetu katika bara la Afrika, zile sanamu walizoabudu, ile miti na vitu mbalimbali walivyoabudu. Baba, tunaomba utusamee, maana ulisema tusiabudu miungu mingine ila wewe peke yako. Tunakuja mbele zako e Bwana, sisi tukiwa ni Waafrika Jehova, ambao Bwana ulitupanda katika bara la Afrika, tunasogea mbele za kiti chako cha enzi, mfalme wa falme. Ulisema tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi na kuombeana ili tupate kuponywa. Inakuja mbele zako Bwana, mimi na kanisa lako na hawa ambao Jehova wamejitoa jioni leo kuomba kwa ajili ya bara la Afrika, e mfalme wa amani. Inasimama na damu ya Yesu Kristo, nikiomba hiyo damu ya Yesu Kristo ikatusafishe na kutuosha na kila aina ya uovu ambao Jehova madhara yametupata kutokana na dhambi za baba zetu. Katika jina la Yesu Kristo, ziko tabia, iko miungu ambayo Bwana hata sasa imekuwa ikiabudiwa kutokana na dhambi za baba zetu Bwana, jinsi walivyoabudu miungu mingine, jinsi ambavyo Jehova waliabudu sanamu, jinsi ambavyo Jehova walisimama katika njia zisizo haki mbele zako. Maana wao ulisema utawapatiliza watu madhambi au makosa ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4. E Mungu, tunakuja mbele zako, tunaomba utusamee Mungu, utusamee uovu uliotendwa na baba zetu, utuoshe na kutusafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Lolote ambalo Jehova walifanya kinyume cha mapenzi yako Mfalme, tunaomba e Bwana katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikatusamee huo uovu Jehova, huo uovu ambao bara la Tanzania lilibebeshwa, huo uovu ambao Jehova oh rina na masekerebo mababu na mabibi walifanya kinyume cha mapenzi yako Baba, hata huo uovu ukatufikia sisi na kuathiri maisha yetu Jehova, katika jina la Yesu tunaomba hiyo damu ya Yesu Kristo ikafute kila aina ya madeni na hatia ambazo Bwana walizifanya katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba Bwana ukombozi, tunaomba Bwana ukombozi, tunaomba Bwana Katika jina la Yesu. Baba uturehemu, Baba utusamehe, Baba ututakase kwa ajili ya uovu wa aina yote uliofanywa Bwana mababu zetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine waliamini katika uchawi, wengine waliamini katika uganga, e Bwana, wengine waliamini katika kumwaga damu za watu na wanyama, lakini Bwana tunatuma damu ya Yesu Kristo kwenye kila eneo ambalo Bwana damu ya aina yote ilimwagika, iwe ni damu ya mwanadamu au ni damu ya mnyama au ni damu ya ndege, ili kufanya maagano yoyote ya kichawi, ya kilozi, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Inamwaga damu ya Yesu kwenye kila eneo, popote ambapo damu inalia, popote ambapo damu inalia katika ardhi, inamwaga damu ya Yesu, inamwaga damu ya Yesu Kristo katika nchi zote za bara la Afrika, kule Nigeria, hapa Tanzania, kule Kenya, e Bwana, katika jina la Yesu, kule Niger, kule Liberia, inamwaga damu ya Yesu, inamwaga damu ya Yesu kwenye kila nchi katika bara la Afrika. Baba ukatukomboe na kila aina ya uovu, na kila aina ya dhambi, na kila aina ya maagano na Mungu kuabudu sanamu katika jina la Yesu. Baba asante kwa ajili ya ukombozi kupitia damu ya Yesu. Inatamka ya kwamba bara la Afrika limekombolewa, maana damu ya Yesu haijawahi kushindwa na jambo lolote. Pokea sifa e Bwana. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya uponyaji wa bara la Afrika. Tunaenda kuomba ombi letu la pili kwa ajili ya bara la Afrika. Hebu nenda mbele za Bwana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 2:8, anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Nenda mwambie Baba kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana mwambie Baba kwa damu ya Yesu Kristo, kila aina ya magonjwa na udhaifu wa kila aina uwaepushe waamini wanaokukimbilia katika bara la Afrika. Kila aina ya magonjwa ambayo yanatokea duniani, ambayo yanatokea katika bara la Afrika, hebu omba waamini wakaepushwe. Hebu omba waamini wakaepushwe. Karama seterebo shanama ramanderebo senderebo koria, na wale matajiri ambao wanahusika kueneza hayo magonjwa, Yesu akawaokoe. Nenda mbele za Bwana, ametupa neema ya kuomba, ametupa nafasi. Anasema niombe nami nitakupa mataifa kuwa milki urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Asante Bwana kwa neema uliotupa Jehova ya kusimama mfalme na kuomba, ili Bwana ukaweze kutupa mataifa kuwa urithi wetu, na Mungu una miisho ya dunia kuwa urithi wetu. Inasogea mbele za kiti chako cha enzi, e mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo, kwa lolote ambalo ni ovu ambalo dunia ilikuwa imekusudia kwa bara la Afrika, au wale matajiri ambao wana pesa ambao wamekusudia kueneza mambo mbalimbali maovu kwa ajili ya manufaa yao. Baba, chochote ambacho kimekusudiwa kwa bara la Afrika, inaomba ukombozi wa damu ya Yesu Kristo usiwapate wale ambao wanakutegemea wewe. Magonjwa ya aina yote, kila aina ya magonjwa, kila aina ya chuki, chochote ambacho kimekusudiwa, mabaya ya aina yote yaliyokusudiwa dhidi ya bara la Afrika, e Bwana uwaokoe wale wanaokuamini. E Bwana uwaokoe wale ambao wanaliitia jina lako. E Bwana usiwaache Bwana wakaangamia, maana ni wewe ulisema mwenye haki wako ataishi kwa imani. Kila ambaye Bwana anakuamini, kila ambaye Bwana amekukimbilia, Baba Mtakatifu, mabaya yote yasiwe sehemu yake Bwana. Sawa sana ile Zaburi sura ya 91 Jehova, ya kwamba maelfu wataanguka kwa kulia na kushoto, lakini mabaya hayatatupata sisi. E mfalme wa amani, inaomba kila aina ya baya lililokusudiwa kwa watoto wako katika bara la Afrika lisimpate mtoto wako hata mmoja, na wale wote ambao Jehova wamekuwa kama chombo au kama chambo cha kueneza hayo mabaya kwa ajili ya manufaa yako, inaomba neema ya wokovu ikawafikie na kuwaokoa, ikawafikie na kuwaokoa. Baba, tunakuja mbele zako, tunatamka haya katika maombi tukijua ya kwamba Mfalme Mtakatifu ni wewe ambaye ulisema tuombe, na utatupa mataifa kuwa milki yetu Jehova, na miisho ya dunia kuwa urithi wetu katika jina la Yesu. Baba, asante maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu Bwana unaweza. Asante kwa sababu Bwana unatenda. Mwambie Bwana asante kwa sababu tayari amefanya. Hakuna chochote ambacho kitasimama kinyume na kusudi la Mungu katika bara la Afrika. Ramandelebo zanda reketa ramakoria masendelebo ramamandelebo sanda ramakoria ramasekerebo. Baba asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu Bwana unaweza. Asante kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Tunaenda mbele za Bwana kuomba ombi lingine ambalo ni la mwisho kwa leo kwa ajili ya bara la Afrika. Tutaenda kumwambia Mungu atiishe ile malango ya bara la Afrika.
Mungu atiishe malango ya bara la Afrika ili kila mtu anayetumika kuchelewesha injili kusambaa kwa nguvu za uchawi wa shetani wainamishwe na kusambaratishwa na mipango yao ifutike katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana. Mithali 14:19 anasema wabaya huinama mbele ya wema na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Hebu nenda mbele za Bwana, katiishe, maana umepewa hiyo mamlaka. Tiisha kila malango ya bara la Afrika, ili kila anayetumika kuchelewesha wokovu katika bara la Afrika kuenea akasambaratishwe, akatupwe kuzimu katika jina la Yesu. Baba, ninakuja mbele zako. Asante Bwana kwa neema ambayo Bwana umetupa. Umesema ya kwamba wabaya huinama mbele ya wema. E Bwana, inakuja mbele zako Jehova. Inajua yako mabaya mengi ambayo adui anatumia watu mbalimbali ili kuhakikisha ya kwamba injili yako haienei katika bara la Afrika, ili kuchelewesha ujio wako e Yesu Kristo. Lakini tunakuja mbele zako Jehova kama watoto wako Bwana ambao tumeamua kuupeleka na kutanguliza ufalme wako, tukikuomba mfalme wa falme na Bwana wa Bwana, chochote ambacho Bwana kinasimama au yeyote ambaye anasimama kupeleka mbele zile ajenda za kipepo kuzuia injili isihubiriwe katika bara la Afrika, inasimama na damu ya Yesu Kristo kwa namna moja yote ambayo anasimama katika hayo malango ya bara la Afrika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, inaamuru sasa roho zozote za kichawi, roho zozote za kiganga, roho zozote za kiagano ya shetani, inaangusha hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kinachozuia injili isihubiriwe katika bara la Afrika, whether ni kupitia mitandao ya kijamii au ni kupitia watu mbalimbali ambao wamepandwa katika maeneo mbalimbali strategically, katika jina la Yesu, nami nasimama na damu ya Yesu nikiwangoa katika malango ya bara la Afrika. Inawangoa hao wote ambao wamesimama ili injili isihubiriwe Afrika kwa jina la Yesu. Waliosimama katika malango ya fedha, waliosimama katika malango ya wale ambao wanatakiwa kuhubiri hii injili katika mataifa mbalimbali ya bara la Afrika, Baba Mtakatifu, inangoa hao waliosimama katika malango, inawatoa, inatoa na nguvu zao, inatoa na falme na mamiliki zao kwa jina la Yesu Kristo, inazitupa kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inaachilia damu ya Yesu, achilia sasa damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye malango yote ya bara la Afrika, achilia damu ya Yesu ili ikangoe na kusambaratisha chochote ambacho sio cha kiungu. Kumbuka damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu tunamshinda shetani, kupitia damu ya Yesu hakuna chochote cha kuzimu kinachoweza kusimama. Hebu tumia hiyo damu, tumia hiyo damu kuvunja, kusambaratisha, tumia hiyo damu kuharibu kila kazi za wale wanaosimama katika bara la Afrika katika jina la Yesu. Inatumia damu ya Yesu, inawangoa wale wote wanaosimama katika malango ya bara la Afrika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, wakaaibishwe, wakafedheheshwe wowote ambao hawataki injili iweze kuhubiriwa katika bara la Afrika kwa namna yote, kwa jina la Yesu inawang'oa katika hayo malango ya bara la Afrika kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ramandelebo zeketa yandarama yeketa yandarama sekerebo yekerebo. Malango ya Afrika funguka, malango ya Afrika pokea injili ya kweli, malango ya Afrika funguka katika jina la Yesu. Kama kuna manabii wa uongo, kama kuna mitume wa uongo ambao wanazuilia ile kusudi la Mungu ili injili ya kweli isipenye katika bara la Afrika, leo inawaua kwa jina la Yesu Kristo, inawaondosha katika uso wa dunia kwa jina la Yesu Kristo. Ramanele babo, kama hawatatubu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaomba yote anayesimama katika malango ya bara la Afrika, yote anayesimama ili kuzuia injili isihubiriwe, inamfyeka na kumleta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Komboa malango ya Afrika e Bwana. Komboa malango ya Afrika e Bwana. Komboa malango ya Afrika e Bwana. Malango ya Afrika, sikia neno la Bwana. Malango ya Afrika, pokea injili. Malango ya Afrika, oh, mtukuze Mungu wa kweli. Malango ya Afrika, mwangalie Mungu wa kweli. Malango ya Afrika, mwabudu Mungu wa kweli. Mwabudu Mungu wa kweli. Mwabudu Mungu wa kweli kuanzia sasa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mwambie Bwana asante kwa maana amefungua malango ya Afrika. Ramandeleboza rikata yana ramaseke. Pokea sifa e Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunaliadhimisha jina lako Mfalme. Asante kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Ninakutukuza na kukuinua kwa maana peke yako unastahili. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya maombi haya ya siku ya leo. Unaweza kusimama hapa ulipo, Umwambie Bwana asante. Kumbuka neno la shukrani ambalo tumefundishwa leo na umuhimu wa kumshukuru Bwana. Simama kwa miguu yako ukiwa unasogea mbele kumwambia Bwana asante kwa ajili ya maombi ya siku ya leo, ya siku ya saba, maana Bwana ametenda jambo jipya. Pokea sifa Mfalme, hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakushukuru Jehova kwa yale yote ambayo tumeyaomba kwa ajili ya bara la Afrika, kwa ajili ya nchi mbalimbali, e Bwana, kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, kwa ajili ya kanisa lako katika nchi ya Tanzania, kwa ajili ya maombi yetu binafsi na kanisa la CRC. Ninakushukuru kwa sababu tayari tumekupokea Bwana. Tunakushukuru kwa sababu tayari tunaamini ya kwamba wewe umetenda. Pokea sifa na utukufu na heshima na adhama, kwa maana hakuna kama wewe. Haleluya. Basi wakati mchungaji anakuja kuachilia baraka za mwisho, tunakuwa tunamwabudu Mungu kwa wimbo mfupi. Wewe umtakatifu, wewe umtakatifu, wewe umtakatifu, Muumba wa misho ya dunia. Wewe umtakatifu, wewe umtakatifu, wewe umtakatifu, Muumba wa misho ya dunia.
Basi ni wakati mzuri wa kunyanyua mikono yako, useme maneno machache juu ya mahitaji yako yale ambayo umeandika kwenye kadi. Mwambie Mungu, nimejitoa, nimebaki, sasa hivi ni saa 10, lakini naomba Mungu kutane na yale mahitaji yangu. Sasa nimejitoa kuombea Afrika, kuombea bara la Afrika, kuombea nchi zile ambazo tumeziombea, India, Irani na Iraki. Kumbuka India ina watu bilioni 1.3, Wakristo ni 2%. Kwa hiyo unapoomba ujue kwamba umefanya investment au uwekezaji mzuri. Kwa nenda sasa mwambie Mungu mahitaji yako. Nakupa kama dakika 5 wakati mwimbaji anaimba kwa sauti ya juu. Kama dakika 5, taja mahitaji yako kwenye ile kadi. Endelea kumuunganisha, jiunganishe na hicho ulichokifanya leo. Mwambie Bwana, ulisema nikikutumikia utaniheshimu. Na natazamia kwamba utakuwa na karatasi yako, usiombe kichwani, maana ukijibiwa hautampa Mungu utukufu. Ni vizuri utumie karatasi yako na kadi, itakusaidia sana. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, Kwa wingu la Mungu
Ninakuabudu, nakuabudu maana wewe ndiwe Mungu.
Makariando. E Mungu,
Nakuabudu maana wewe ulinipenda kwanza.
tenda Bwana na
Kwa rehema zako Baba ukaniokoa,
neema yako haielezeki,
ukanipa macho ya kuona upendo wako.
upendo wako Jehova.
Baba nakuabudu, nakuabudu Baba, Baba nakuabudu Baba, ninakuabudu Baba, ninakuabudu Baba, ninakuabudu Baba, ninakuabudu.
Endelea kumwomba Mungu. Kumbuka ni mahitaji yako binafsi. Ombea mahitaji yako binafsi. Rakama ondoroseke. Makorobo sisi. Mama ndorosekere yaka. Rokobobo saka. Oria la la makasheke. Sekiri ala baba.
Thank you, Lord.
Rika baba baba babosha.
Hallelujah, Sahiwa.
Ria la la bosha. Baba baba bosha.
Oh.
Wariano rauriano rosaka baba. Baba, ninatangaza kila ombi ambalo limeombewa
Mungu
litakaloombewa la hawa watumishi wa Mungu,
sikia Yesu.
ukalijibu katika jina la Yesu. Nimekuomba na taendelea kuomba kila ombi la wapendwa hawa, haijalishi ni kubwa kiasi gani, Baba ukawajibu katika jina la Yesu. Hata wanapoondoka hapa, ninaachilia baraka ya Ibrahim. Ulisema baraka yako utajirisha, wala uchanganye huzuni nayo.
Yes. Yes.
Ulisema ya kwamba tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Mema ya nchi yakaanze kuwatafuta hao watu, ukafuatiliwe na mema ya nchi katika jina la Yesu. Mema ya nchi yakakufuatilie katika jina la Yesu. Mema ya nchi yakakufuatilie katika jina la Yesu.
Yes.
Kila mahali utakapokanyaga, mema ya nchi yasikuache.
Amen.
Pale utakapoingia, mema ya nchi yakufuatilie. Pale utakaposhika, mema ya nchi yakamwagike hapo. Pale utakapoingia, mema ya nchi yakufuatilia. Pale utakapotafutwa, mema ya nchi yakufuatilie. Utakapokuwa mjini au kijijini, mema ya nchi yaambatane na wewe katika jina la Yesu. Ninatangaza kuanzia leo, mema ya nchi yakawe sehemu yako katika jina la Yesu. Baba, wanapoondoka hapa, ninawafunika na damu ya Yesu na ulinzi, wakalindwe na utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Basema Zaburi ya 23 mstari 6, 1 2 3. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu wanaendelea kufanikiwa na mimi naendelea kufanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Mwaka 2021 nitatenda na kukamilisha matendo makuu. Hii ndio haki yangu ya mwaka 2021.
Tenda na kukamilisha mambo
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. My year 2021, I'll do and fulfill greater works. Na wewe unasema that is my portion 2021. Mungu akubariki sana. God bless you. Sasa tunamaliza maombi ya jumla, lakini bado unaweza kukaa madhabahuni mwa Mungu, ukakaa kona fulani, ukalala hapo, ukaomba. Bado ni madhabahu ya Mungu. Mungu ni mwema na ataendelea kukutendea wema katika jina la Yesu. Haleluya.